Niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi, hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote, fungulia booster zote, kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia siri ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshaisikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu wa kina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalamu kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalamu kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo anofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu umekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua.